Ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Dodoma katika kata ya Chihanga iliyopo katika halmashauri ya jiji la Dodoma, ambayo inawaibua wananchi wakilalamika kuhusu kuondolewa katika eneo ambalo wamekaa kwa muda mrefu, ikidaiwa kuwa eneo hilo ni hifadhi ya chanzo cha maji bonde la Mzakwe.
Lakini kilichopo mimi hapa Gawai nimepisha kwenye bonde. Huyu wa mama yuko kwenye bonde, huyu wa Zanga yuko kwenye bonde, wa Mkonda yuko kwenye bonde, wa Uchinyami yuko kwenye bonde. Wewe ni mtaalamu, hawa ulioweka wapi mimi kanitoa? Maana yake kunitoa mimi umenionea? Toa wote.
Wanasema Chihanga haikuhama. Sasa mbona Bikoni imeingia mpaka tuko Chihanga, imeingia mpaka ndani tena, iliendaendaje mpaka kuingia Chihanga wakati wanasema bonde halipo wapi? Chihanga. Na Chihanga haikufanyaje? Haikulipwa.
Kwani mimi kama mimi mtakuja kuniua hapa hapa? Walipozika babu yangu, na mimi nitakuwa kwanza kuja kunizika hapo. Nataka kuja kuniua hapa hapa, sihami.
Ukaniulizie kule ile tathmini, wale watu mlikwenda kuwapima tathmini ya njia gani? Kwa kamba, kwa kumpigia tathmini, kwa sababu hivyo kweli unanishikia kamba hapa agwe kweje mleje, alafu unanipimia, haiwezekani, haiwezekani kabisa.
Mustakabali ya wananchi ambao wanaishi Chihanga. Ndio maana tumesema inabidi cha kwanza tupitishe hii barabara ili tufahamu wananchi wangapi wapo ndani ya hifadhi. Unaweza leo hii ukasema mwananchi mimi nipo ndani ya hifadhi, kumbe ikipita barabara uko nje ya hifadhi, mimi na wewe hatufahamu. Ila ili tufahamu ni nini, lazima barabara ipite kuwatenganisha hifadhi na watu ambao wako nje, ili kujua tukishapitia hii barabara tutajua kwamba idadi ya kaya ngapi zipo ndani ya hifadhi. Baada ya hapo, serikali yetu ni sikivu, itafanya maamuzi ya hekima na busara kwa wananchi wake.
Na hapa mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule anawataka wananchi wa kata ya Chihanga kutoa ushirikiano kwa serikali pindi wanapohitajika katika kutatua changamoto za uvamizi katika chanzo cha maji cha bonde hilo.
Ni kutoa ushirikiano kwa zoezi linaloendelea. Serikali haitagombana na mtu yoyote kumlazimisha jambo zaidi ya kumwelimisha kwanza. Serikali itapokea maoni yenu jinsi mtakavyoendelea kushirikiana nayo. Mzee wangu uliyesema serikali ni sisi, ni wamoja na wananchi, na ni hakika hata wananchi wa kijiji pia ni sehemu ya serikali. Kwa hiyo lazima tushirikiane ili matokeo haya yatokee kwa pamoja. Sasa mimi niliambiwa huko nyuma kuna watu walikuwa wanafukuzwa, kuna watu wanapigwa. Hivi na nyinyi watu wenu hamna wanaofanya kazi huko kwingine mikoani? Wamekuja kutekeleza majukumu ya serikali.
Senyamule amesema lengo la ziara yake katika kata hiyo ni kuendelea kutekeleza maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuongea na wananchi, kusikiliza kero na kuzipatia ufumbuzi.